Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuwa na furaha katika nyumba la Bwana.
Ba n'essanyu mu nnyumba ya Katonda.
Uko katika nyumba ya baba yako,
Oli munda mu nnyumba ya taata wo.
uko kwenye Mungu iko anakubariki,
Oli mu kifo Katonda anaakuweera omukisa.
uko kwenye Mungu anakuokoa, anakufungula.
Oli Katonda w'anaagenda okusimululira.
Ndio maana mimi nakuomba kuwa na furaha.
Kyova ngamba nti beera n'essanyu.
Tutasimama kwa kusoma maandiko
Tugenda yimirira okusoma ebyawandiikibwa.
katika moja wa Mfalme,
Tugenda soma mu Bassekabaka.
un Roi
Bassekabaka ekisooka
19, tutasoma 1 mpaka 8.
19. Tugenda soma okuva ku lusooka paka ku lw'omunaana.
Un Roi chapitre 19
Bassekabaka ekisooka
verset 1 à 8,
okuva ku Bassekabaka ekisooka nsolo ya 19 okuva ku lusooka paka ku lw'omunaana.
verset 1 à 8, nous pouvons lire au nom de Jésus.
Some mu linnya lya Yesu.
Achab rapporta à Jézabel tout ce qu'avait fait Élie et comment il avait tué par l'épée tous les prophètes. Jézabel envoya un messager à Élie pour lui dire que les dieux me traitent dans toute leur rigueur si demain, à cette heure, je ne fais de ta vie ce que tu as fait de la vie de chacun d'eux. Élie, voyant cela, se leva et s'en alla pour sauver sa vie. Il arriva à Beer-Sheba, qui appartient à Juda, et il y laissa son serviteur. Pour lui, il alla dans le désert, où, après une journée de marche, il s'assit sous un genêt et demanda la mort en disant: c'est assez. Maintenant, Éternel, prends mon âme, car je ne suis pas meilleur que mes pères. Il se coucha et s'endormit sous un genêt. Et voici, un ange le toucha et lui dit: lève-toi, mange. Il regarda et il y avait à son chevet un gâteau cuit sur des pierres chauffées et une cruche d'eau. Il mangea et but, puis se recoucha. L'ange de l'Éternel vint une seconde fois, le toucha et dit: lève-toi, mange, car le chemin est trop long pour toi. Il se leva, mangea et but. Et avec la force que lui donna cette nourriture, il marcha 40 jours et 40 nuits jusqu'à la montagne de Dieu à Horeb. Parole du Seigneur. Alléluia, alléluia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa milele na milele.
Mukama aweebwe ekitiibwa emirembe n'emirembe.
Mpendwa, tutaongea asubuhi ya leo kutoka kwa Bwana Yesu.
Tugenda kwogera ku linnya lya Yesu.
Tutaongea kwa ajili ya kukula na kukunywa.
Tugenda kwogera ku kulya n'okunywa.
Kwani katika wiki tuliweza kukula na tuliweza kukunywa.
Kubanga munda mu wiiki ebadde tulidde ne tunywa.
Tuliweza kukula mwili wa Yesu
Twagezaako okulya omubiri gwa Yesu
na tukakunywa damu ya Yesu.
ne tunywa n'omusaayi gwe.
Katika wiki ilikuwa furaha sana.
Munda mu wiiki ebadde y'essanyu ennyo.
Haleluya, ilikuwa mzuri sana.
Amen. Kyali kirungi nnyo.
Ndio maana leo tunaendelea kwa ile hali,
Ky'ova olaba tugenda kwongerezaako mu eyo embeera
na kichwa ya neno ya asubuhi ya leo iko inasema amuka, lamuka,
n'omutwe ogw'ekigambo olunaku olwaleero gugamba nti situka
kula na ukunywe,
olye onywe
kwani njia yako ingaliki mrefu.
kubanga ekkubo likyali mpanvu.
Amuka, kula, kunywa,
Zuukuka olye onywe
kwani njia yako ingaliki mrefu.
kubanga ekkubo likyali mpanvu.
Haleluya.
Amen.
Njo kichwa ya neno ya asubuhi ya leo.
Gwe omutwe gw'ekigambo olunaku olwaleero.
Mpendwa, kwenye tunasoma ni hadithi ya Eliya nabii wa Bwana.
Gwe tuva okusoma kye kigambo ekya nabbi wa Katonda.
Eliya nabii wa Bwana aliweza kuua banabii ya Baale na ya Astarte.
Akabu yagezaako kudda okutta bannabbi bonna abasinza Katonda.
Najua kila mmoja wetu anajua ile habari mzuri.
Mmanyi nti buli omu amanyi awo ebyawandiikibwa ebiri awo bulungi.
Namna gani kumulima ya Karmeli
Engeri ki ku lusozi lwa Kerumeeri
Eliya alienda kuua bale baprofete ya Baali.
ka Eriya yagenda n'atta abannabbi ba Baali.
Alikamata mupanga akabakata kichwa bote moja kumoja akabamaliza.
Yakwata ejjambiya n'asala omu ku omu ensingo.
Na Biblia inasema mfalme Akabu
Bayibuli egamba nti Kabaka Akabu
alienda kumwelezea mke wake Jezabeli
yagenda n'ategeeza mukazi we Ezabeeri
na akamwambia namna gani Eliya nabii wa Bwana
ngeri ki Eriya nabbi wa Katonda
aliweza kuua kwa mpanga wa nabii wa Baali.
yagezaako okutta abannabbi ba Baali.
Njo hapo sasa Jezabeli anamtumia ujumbe. Eliya anamwambia,
Kyova Ezabeeri yamuwa obunabbi, Eriya n'amugamba,
kesho na mie nakulipisha kisasi na wewe utakufa vile vile gisi umoja wabo aliweza kufa.
naawe ogenda kufa otyo nga bali bwe bagezaako okufa.
Eliya akasikia vile anasema vinakuwa vya vile, akakimbia.
Eriya n'awulira n'agamba, bwe biba biri ebityo kanziruke.
Na katika safari yake Biblia inasema kama wakati alifika katika mji wa Beersheba,
Munda mu lugendo lwe, Bayibuli egamba nti bwe yatuuka mu kifo kye bayita Beeruseba,
aliacha hapo mtumishi wake Elize
yaleka omuweereza we Erisa,
na akaendelesha safari yake katika jangwa.
n'ayongerezaako olugendo lwe munda mu ddungu.
Na nyuma ya kutembea siku moja,
Okutambula olunaku olumu,
Eliya akachoka, akaikala chini ya muti na akamwambia Bwana, inatosha sasa, siwezi tena, inatosha,
Eriya n'akoowa, n'atuula wansi w'omuti, n'agamba Katonda, mmanyi sisobola kukola,
bora ukamate maisha yangu nikufe.
kwata obulamu bwange nfe.
Akaomba kifo kwa Bwana,
N'asaba okufa ewa Katonda,
akasema mimi siko mzuri kuliko batate bababu zangu,
n'agamba nze siri mulungi okusinga bajjajja bange abaafa,
siko mzuri kuliko baba yangu,
siri mulungi okusinga bataata bange abaafa,
kamate nafsi yangu na mimi niende,
kwata omutima gwange nange nfe,
kwani sitaweza tena, ninapenda vyangu biishie hapa, mateso inanipita.
kubanga sigenda asobola neera, ebyange biggweredde wano, okubonaabona kumpitiriddeko.
Na kisha yake kusema vile, Eliya nabii wa Bwana akaenda kulala usingizi
Bwe yamala okwogera bw'atyo, Eriya omwana nabbi wa Katonda n'agenda ne yeebaka munda wansi w'omuti.
katika ile muti, na Bwana akatuma malaika, anakuja anamugusa, akamwambia
Katonda n'atuma malayika we, n'ajja n'amukwatako n'amugamba,
Eliya, Eliya, amuka ukule na ukunywe, kwani safari au njia yako ingali mrefu.
Eriya, Eriya, zuukuka olye onywe, kubanga olugendo lukyali luwanvu.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tutasemea kwa ajili ya chakula
Ky'obola tugenda kwogera ku ngeri y'ekyokulya
kenye Eliya alikula
ekyo Eriya kye yalya
na enye Eliya alikunywa, njoo apate nguvu ya kuendelesha safari yake.
n'ekyo Eriya kye yanywa, asobole okufuna amaanyi ag'okweyongera n'olugendo lwe.
Katika kanisa la Bwana tunapaswa kula,
Munda mu kkanisa ya Katonda tulime nti okulya,
katika kanisa la Bwana tunapaswa kunywa,
munda mu kkanisa ya Katonda tulime nti okunywa,
njoo tupate nguvu ya kuendelesha safari,
tusobole okufuna amaanyi ag'okweyongerayo n'olugendo,
kwani safari ya kwenda mbingu ingali mrefu.
kubanga olugendo lw'okugenda mu ggulu lukyali luwanvu.
Bila kukula, bila kukunywa, hatutaweza, hatutapata nguvu.
Awatali kulya na kunywa tetugenda kufuna amaanyi.
Na ni Mungu ndio anatupatia chakula kila siku, anatupatia cha kunywa kila siku.
Katonda asobola okutuwa ekyokulya, yatusobola okuwa ekyokulya buli lunaku.
Haleluya.
Amen.
Na Bwana Yesu alipenda kutufundisha kwa ajili ya hadithi au habari ya Eliya.
Ne Mukama waffe Yesu yagezaako otusomesa, yagezaako engeri ya kusomesa eya Eriya.
Unajua mpendwa, nabii Eliya
Omanyi omwagala nabbi Eriya
ni nabii mwenye Mungu aliweza kumtumikisha kupitia nguvu zaidi.
ye Katonda ge yagezaako okukozesa n'amaanyi okusingawo.
Alikuwa na mamlaka kutoka kwa Mungu.
Yabeera n'obuyinza okuva wa Katonda.
Eliya aliweza kushusha moto mbingu
Eriya yagezaako yasika omuliro ne gugwa wansi,
na moto ikalunguza batu.
n'omuliro ne gwokya abantu.
Eliya aliweza kusema kama mvua haitanyesha
Eriya yagezaako n'agera nti enkuba tegenda kutonnya
mpaka yeye aseme neno,
nga paka ye ayogedde ekigambo,
na akafunga kabisa mvua.
n'asiba enkuba n'etatonya.
Mvua haikunyeshaka miaka 3 na miezi 6.
Enkuba teyatonya olwava emyaka 3 n'emyezi 6.
Katika mulima ya Karmeli
Ku lusozi Kalumeeri,
Eliya aliweza kuomba moto, moto ikashusha na ikalunguza sadaka.
Eriya yagezaako n'ayita omuliro ne gwokya ssaddaaka.
Ile ni kwa kukuonesha namna gani Mungu alikuwa anatumikisha nabii Eliya.
Njagala ngezaako okukulaga engeri Katonda gy'yali akozesaamu Eriya.
Sasa ye Eliya mwenyewe alifanya miujiza ya vile
Eriya eyafuna ekisa bwe kityo
ikamufikia ajue kukimbia mwanamke Jezabel.
yagezaako okudduka omukazi Jezaberi.
Haleluya mpendo.
Amen.
Mwenye alikuwa na nguvu zaidi.
Yalina amaanyi nga bwe gatyo nga bw'ogalaba.
Njuu ya nini hakusema hata moto ishuke ilunguze Jezabel?
Gwe tolina na kintu tosobola kuyita muliro nti bagwokye.
Sasa pari afanye fasi apingane na Jezabel,
Mu kifo ky'okulwanagana ne Jezaberi,
nabii Eliya anakimbia.
Nabbi Eriya agezaako okudduka.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu anapenda kutufundisha nini?
Katonda ayagala tusomesa ki?
Jambo ya kwanza, Mungu anatufundisha kwa ajili ya tumaini na kwa ajili ya imani.
Agezaako otusomesa engeri y'okukkiriza n'okubeera n'obuvumu.
Kama unapoteza tumaini kwa Mungu,
Bw'obuza okukkiriza,
kama unapoteza imani kwa Mungu,
bw'oba nga oweddemu essuubi,
unapoteza nguvu yako sa vile mtoto wa Mungu, utapoteza nguvu yako sa vile Mkristo, na hautaweza tena kupingana na shetani.
ogenda abuza amaanyi go ng'omwana wa Katonda. Ogenda abuza amaanyi go ng'Omukristaayo. Togenda kulwanagana ne Sitaani.
Ndio maana mpendwa, miko na kuonya asubuhi ya leo,
Ky'ova olaba njagala nkugamba omwagalwa,
ijakukuwa mateso, ijakukuwa masumbuko,
waliwo ebizibu ebigenda otuukako,
usipoteze kitumaini, usipoteze nguvu yako, usipoteze mamlaka Bwana Yesu aliweza kukupatia.
tobuuza ssuubi, towaggwamu maanyi. Obuyinza Yesu bwe yakuwa tebuggwako ng'omwana wa Katonda.
Sa vile mtoto wa Mungu alitupatia nguvu au uwezo ya kufukuza mapepo kwa jina lake.
Yatuwa amaanyi okugoba emizimu mu linnya lye.
Alitupatia uwezo ya kuponyesha magonjwa kwa jina lake.
Yatuwa amaanyi olw'okuwonya endwadde mu linnya lye.
Sasa wakati shaka inaingia ndani mwako,
Naye okutya kunaayingira mu ggwe,
ile mamlaka hawezi kuitumikisha tena.
obwo obuyinza tosobola abukozesa neera.
Njo enye ilifikia nabii Eliya.
Kyova kyatuusa akaseera Nabbi Eriya
Ye mwenye alikuwa anatenda miujiza, inamfikia kama hana tena nguvu na anakimbia.
eyali akola ebyamagero nga talina maanyi n'atandika okudduka.
Haleluya.
Amen.
Na jambo la pili, unaona Eliya anafika katika njia, anaacha mtumishi wake na anabakia ye peke.
Ekyokubiri, Eriya atuuka mu kkubo n'aleka omuweereza we n'asigala omu yekka,
Na pale sasa anaanza kuwaza kwa ajili ya huduma yake, anaanza kuwaza kwa ajili ya mambo yenye iko inamfikia,
n'atandika okulowooza engeri y'obuweereza bwe, n'atandika okulowooza ebyo ebimutuuseeko.
na akajiona saa vile ni mtu mwenye anaachiliwa kwa Mungu,
Ne yeeraba ng'omuntu alekeddwawo Katonda,
akajiona saa vile anateseka sana.
yeeraba ng'omuntu abonaabona ennyo.
Ndio maana anasema inatosha sasa, inatosha, bora Mungu ukamate nafsi yangu nikufe niende, kwani siko bora, siko mzuri kuliko bababu yangu.
Kyova yaba yagamba nti kati kiwedde, n'agamba nti ekimala kimala, Katonda kwata omutima gwange, siri mutuukirivu okusinga abaasooka.
Haleluya mpendwa.
Amen.
Kuna wakati yenyewe inatufikia hata katika huduma.
Waliwo ekintu ekituukako ne mubuweereza,
Kuna mawakati zingine inaweza kukufikia wewe saa vile mtoto wa Mungu.
waliwo ekisobola okutuukako nga gwe omwana wa Katonda,
Unaona saa vile Mungu anakuachilia.
n'olaba nga Katonda akulese,
Unaona saa vile hauna tena nguvu na hakuna mtu mwingine pembeni yako.
n'olaba nga tokyalina maanyi, teri muntu ali kumpi naawe,
Unajikuta wewe peke na kifo iko inakutafuta, mateso inakufuata, unakosa chakula, unakosa kitu yoyote.
weesanga ggwe wekka ng'okufa kukunoonya, okubonaabona kukunoonya, obula ekyokulya, obula buli kimu.
Njo jambo enye ilifikia Eliya.
Kyekyo ekintu ekyatuuka ku Nabbi Eriya.
Hakukuwa tena na mtumishi pale, hakukuwa na mtu mwingine wa kumuomboleza, hakukuwa tena na mtu wa kumupatia nguvu.
Terina muweereza yenna, teri muntu yali asobola muzzaamu maanyi, teri muntu yali asobola muzzaamu maanyi.
Anajikuta ye peke, anaanza kuwaza.
Yeesanga ali omu yekka n'atandika okulowooza.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati hata mke mwenye alikwambia kama anakupenda zaidi,
Waliwo akaseera ne mukazi we yakugamba nti akwagala nnyo, asobola okusuula, asobola okuleka,
anaweza kukutupa, anaweza kukuachilia, anaweza hata kutaka kifo yako, anaweza kukwambia sikupendi tena.
asobola okuba nga anoonya okufa, asobola okugamba sikyakwagala neera.
Jua kama rafiki mwema
Tegere omukwano omulungi ye Mukama waffe Yesu Kristo.
ni Bwana Yesu tu. Mwanadamu ni mwanadamu, anaweza kukuachilia, anaweza kukuchoka.
Omwana w'omuntu ye muntu, asobola okuleka, asobola okukoowa.
Ndio maana Usikose kitumaini tena.
Saagala ogwemu ssuubi, okuggwamu essuubi ewa Katonda.
Umutumaninie Bwana njoo. Hapa Elia anajikuta yeye peke.
Ewano Eriya yeesanga omu yekka.
Bwana mwenye alikuwa anakufanyia kila kitu,
Katonda yali amukolera buli kimu,
alikuwa anakusaidia,
abadde akuyamba.
anaweza kukufukuza, anaweza kukuachilia, anaweza kukuteta.
Omusajja abadde akuwa buli kimu asobola okukugoba, asobola okuleka, asobola okwegaana.
Lakini mimi nakwambia asubuhi ya leo,
Naye njagala nkugambe ku makya ga leero,
kwanjo na rafiki mwema ni Bwana Yesu.
waliwo mukwano omulungi, ye Mukama waffe Yesu.
Ye ule ni rafiki ya kila wakati, wakati ya furaha na wakati ya mateso.
Ye mukwano buli kaseera, mu kaseera ak'essanyu n'okubonaabona.
Na Elia aliweza kupitia ile.
Ne Eriya yagezaako kuyitamu ebyo.
Na ukakuwa katika shida saa ile,
Bw'obeera mu bizibu ebyenkana bwe bityo,
usiombe kufa, hapana.
tosaba kufa, nedda.
Usijiue, usijitundika bure.
Gwe teweetta, totandika kubeera mu kulowooza nnyo.
Kwani kuko batu benye anajikuta iko kumwisho,
Waliwo omuntu yeraba nti ali ku nkomerero,
anaanza kutafuta ajiue.
ne yeesabira afe.
Utajua njua nini unatuachia mabugali, unatuachia mavazi ya mzuri.
Oyagala kwetta lwaki? Otulekere emmere, otulekere ensi ennungi.
Usijiue, hapana.
Gwe teweetta.
Hauko mtu wa kwanza
Ate omuntu asooka
wa kuteseka.
n'oyo abonaabona.
Hata ba mitume baliteseka.
N'abaweereza abatume ba Yesu babonaabona.
Ukasoma Timotheo wa pili 4:8 mpaka 10,
Bw'osoma Timoseewo ekyokubiri, bw'osoma Timoseewo ekyokubiri okuva ku lwokuna,
utakuta jambo ya mtume Paul.
ogenda asanga omutume Peetero, Pawulo yayogera bw'ati,
Mtume iko anasema batu bananiachilia, batu bananitupa.
abantu bandese, abantu bansudde.
Anamwambia Timotheo, kuja mbio kwangu,
N'amugamba Timoseewo, jangu mangu wange,
kwani bananiachilia hapa.
ku lwaki bandese bwe bati?
Demas mwenye nilikuwa naye
Ekyo yali alina
ananiachilia,
andese,
anaenda kufata mafuraha ya dunia ya leo.
agenze kufuna essanyu ery'ensi.
Ni kusema hauko wa kwanza, lakini jua hakikishwa kama Mungu iko pamoja na wewe,
Kugamba nti si gwe asoose. Tegeera nti Katonda ali wamu naawe,
na Mungu hata kuachilia.
naye Katonda tagenda akulekerera.
Wakati unachoka, wakati unajiona huko kumwisho, wakati unaona hakuna tena solution,
Mu kaseera ng'okooye, weeraba nti oli ku nkomerero, weeraba nti teri solution ndala, weebase,
unalala, njo pale Mungu anakuja anakuamsha.
awo ogenda okujja Katonda ajje akuzuukuse.
Mungu haezi kusahau mwenye iko anamtumikia.
Katonda tasobola kwerabira muweereza we,
Bwana haezi kusahau mwenye iko anamupenda.
tasobola kwerabira omuntu oyo amwagala.
Kama unamtumainia Bwana,
Bw'obanga ng'omukkiriza,
hata kama unateseka, jua kama kuna siku enye Bwana atakuja
niwobanga obonyeebonye, tegeera nti waliwo olunaku Yesu lw'agenda okujja gy'oli.
na atamaliza mateso zako
Agenda kujja okubonaabona kwo,
na atakushughulikia kwa kila kitu.
agenda kusitula buli kimu mu bulamu bwo.
Njo pale pale Mungu anatuma malaika yake
Ky'ova olaba awo wennyini Katonda yatuma malayika we
akuye amuamsha Elia.
ajje azuukuse Eriya.
Haleluya.
Amen.
Wewe unaweza kuwa na mawazo kusema Mungu anatendaka hivi, anatendaka vile.
Osobola okuba n'ebirowoozo ng'ogamba Katonda akola bw'ati, akola bw'ati,
Jinsi hakunitendea hivi, manake kunaisha.
bw'atankolere bw'ati mba mpwedde, tebinaba kuggwa.
Hakuyaisha pana. Sisi sa vile banadamu hatuwezi kumaîtriser hali ya kutenda ya Mungu,
Ngaffe abaana b'abantu tetusobola kutegeera ngeri Katonda gy'agenda okolamu.
kwa sababu Mungu anatendaka kwa njia mbalimbali.
Katonda akola mu ngeri zonna.
Unajua hapo wakati Elia analala na wakati Mungu anamuamsha, anafika katika kilima ya Horebe,
Wano Eriya bwe yali yeebase, ne Katonda nga gye yamuzuukusaamu, yatuuka ku lusozi lwe bayita Horebe,
anaingia ndani ya mwamba.
n'ayingira munda mu mpuku.
Sasa Mungu anakuja.
Katonda n'ajja.
Biblia inasema akaona kabisa mpepeo, zoruba ya nguvu sana inakuja.
Bayibuli egamba nalaba embuyaga nnyingi.
Elia alizania Mungu iko katika ile mpepeo,
Bayibuli egamba nti Eriya alowooza nti Katonda ali mu mpewo.
na anaona inapita, Mungu hakukuwa ndani.
Nalaba nga empewo eyisewo naye Katonda taliimu.
Kukakuwa tena mtetemeko wa dunia wa bulongo,
Nalaba musisi nga mungi azze.
akazania Mungu iko pale, na kisha Mungu hakukuwa pale.
Nalowooza nti Katonda ali mu musisi. Musisi n'ayitawo Katonda nga taliimu.
Kukakuwa tena moto, akaangalia Mungu hakukuwa tena pale.
Omuliro ne gujja. Nalowooza nti Katonda ali muliro naye nga Katonda ali mu muliro.
Na wakati kukabakia kimya,
Mu kaseera nga osigadde oli musirifu,
njoo pale Mungu aliweza kumsemea Elia.
awo Katonda akola amakubo side ne side.
Wakati atakuja kukuomboleza, kukusaidia, haujui.
Bwe akaseera wanabanga ajje okukulokola oba okukuyamba togenda kutegeera.
Wewe chunga tu tumaini kwa Mungu,
Beera n'okukkiriza wa Katonda.
na pale pale Mungu atakuja anakusaidia.
Awo wennyini Katonda agenda kujja akuyambe.
Wakati unawaza, ninakwambia Mungu iko tena na vitu ya kutenda na wewe.
Katonda akyalina amaanyi n'essuubi ly'okusitula.
Mungu angali na kazi kubwa ya kutenda na wewe.
Katonda akyalina omulimu gw'okola naawe.
Pale Elia iko analomba kifo akufe,
Eriya agezaako osaba okufa naye n'atafa.
na kumbi Mungu alikuwa tena na kazi ya kumtendea.
Katonda ali akyalina omulimu gw'alina nti omukolera.
Paske chini ya muti Elia hakupata tena hata l'ainsi dit l'Éternel. Oh, Bwana anasema hivi, hakupata tena.
Nga tannaba kufuna bintu birala byonna teyabifunako.
Vyote vilikauka, iko katika jangwa.
Byonna byonna byakala kubanga yali munda mu ddungu.
Haleluya.
Amen.
Na pale pale ndio Mungu akamubeba tena, akamtuma tena kwa kazi yake.
Awo wennyini Katonda n'amusitula n'amusindika ku mulimu gwe,
Alimwambia uende katika nchi ya Siri,
n'amugamba agenda mu nsi ya Siiri
upakale Azael sa vile mfalme wa Siri.
osangeyo
Upakale Azael, umupakale mafuta
amusigeko amafuta nga kabaka ow'ensi, asobole okubeera w'ensi, asobole okubeera kabaka w'ensi.
na yeye kukuwa mfalme wa nchi ya Siri. Uende tena kumupakala Jehu
Ogenda omuwe omusigeko amafuta
sa vile mfalme wa Israeli, na sasa upakale Elize sa vile nabii kufasi yako.
nga kabaka wa Isirayiri, osiige amafuta ku Erisa nga nabbi owa Isirayiri.
Haleluya mpendwa.
Amen.
Usijisahau, hapana.
Tewenyooma nedda.
Mungu iko na kazi tena ya kutenda na wewe.
Katonda akyalina omulimu gw'asobola okukola naawe.
Mungu ataendelesha tena kufanya miujiza.
Katonda akyasobola okukola ebyamagero mu bulamu bwo.
Hakuyaisha juu yako.
Ebyo tebinaba kuggwa ku side wa Katonda.
Mungu anakupenda zaidi.
Katonda akwagala okusinga ebintu byonna.
Wakati wewe unateseka unasema hauna tena cha kukula,
Bw'obonaabona ng'olaba tolina kyakulya,
Mungu atakugharamia.
Katonda alina engeri gy'agenda okugabiriramu.
Mungu atakushughulikia kwa kila kitu.
Katonda alina engeri gy'agenda okusitulamu buli kimu.
Haleluya.
Amen.
Tunaona Elia anachoka, ana wa kumupigia hata bugali,
Olaba Eriya yali akoye nga talina muntu asobola mufumbira wadde kawunga, wadde kumukumira sigiri,
ana hata mbabula, lakini Mungu anamupikia mkate ya moto, anamuletea na maji anakunywa.
naye Katonda yamusiikira omugaati ogwokya n'amuleetera.
Usisahau kama Mungu alituma tena corbeau, ndege hii ya uchafu, ndege tu yenyewe balizarau, Mungu akaituma na mkate imupatie Elia.
Olaba binamungoona byagendanga ne bimutwalira Eriya emugaati.
Mungu aliweza kumkulisha tena Elia kupitia mjane.
Katonda agezako oli okuliisa Eriya okuyita mu nnamwandu.
Unaona kama Mungu ndio iko anatugharamia sisi sasa vile watoto yake.
Olaba nti Katonda yalina engeri gy'asobola otugabiramu ng'afe abaana be.
Ndio maana usijisumbue tena.
Kyova ngamba nti teweeraliikirira, teweekooyakooya.
Sasa malaika akakuja akamwambia, simama, amuka.
Malayika najja n'amugamba nti situka, yimirira, yimirira.
Amuka. Wakati wanakuambia uamuke, haiko kwa bure.
Nga bagamba nti yimirira, si bwereere.
Wakati Mungu anakuamusha, uamusho ni kwa kutenda kazi fulani,
Katonda bw'akusitula, okusitula ogenda olina omulimu gw'ogenda okukola, ogenda ekintu ky'ogenda okukola.
ni kwa kufanya jambo fulani. Unajua katika ile piscine ya Beersheba, ule mwenye alikuwa anagonjwa,
Oli eyali alwadde ku kidiba ekya Betiseba,
ule mtu aligonjwa miaka 38,
oli oyo omuntu yalwala emyaka 38,
hakukuwa na mtu wa kumsaidia.
talina muntu wakumuyamba.
Wakati Bwana Yesu alikuja kumtendea, alimwambia hamuka, beba kitanda yako na utembee uende.
Yesu bwe yajja okumukolera yamugamba kimu, situka, situla ekitanda kyo otembere, otambule ogende.
Wakati Mungu anakukumbuka na anakuja anakuambia uamuke, ni kwa kuendelesha safari,
Katonda bw'akujjukira n'akugamba nti situka, ayagala weeyongereyo n'olugendo, otambule,
ni kwa kutembea, ni kwa kuendelesha kutumika ile kazi yako, ni kwa kuendelesha kuchunga watoto yako.
osigale ng'okyakola omulimu gwe, osigale ng'okyakola omulimu gwa Katonda.
Hautakufa na kubaacha, hapana.
Togenda kuba oleke abaana bo, togenda aleka basigale bannamwandu nga lugendo lukyali luwanvu.
Hautabaacha mayatima. Njia ingaliki mrefu. Wakati Mungu anakutendea, anakulamusha, anakwambia utembee.
Katonda abagenda agenda kukolera, agenda kuzuukusa, ajja kugamba otambule.
Haleluya.
Amen.
Katika huduma yako, wakati Mungu anakuamsha, saa ingine ulikuwa katika mshangao, saa ingine ulikuwa ulishachoka huko unapenda urudia nyuma.
Ositule obuweereza bwo. Katonda bw'akusitula, osobola okuba nga weeraliikirira, osobola okuba nga okoyagala odda emabega.
Wakati anakwambia ulamuke, ni kwa kukupatia nguvu na uendelee kutembea na Mungu.
Zuukuka kukukuwa maanyi era osigale ng'okyatambula ne Katonda.
Haleluya.
Amen.
Mungu alimwambia Eliya kupitia malaika wake,
Katonda yagamba eri okuyita malayika we,
amuka, amuka, ukule ukunywe
zuukuka ojje olye,
na uendeleshe safari ingaliki mrefu.
kubanga olugendo lukyali luwanvu.
Sasa tunapenda tuelewe nini yenye nabii Eliya alikula,
Twagala tutegeere engeri Nabbi Eriya bwe yali.
kwa sababu wakati unasoma verse ya 8
Bw'osoma olunyiriri olw'omunaana,
utakuta kama ile chakula aliweza kukula
ojja laba nti ekyo ekyokulya kyagezaako okulya
ilimupatia nguvu ya yeye kutembea
kyagezaako okumuwa amaanyi ag'okutambula
masiku 40,
ennaku 40,
busiku 40 tena,
ekiro ennaku 40,
40 jours et 40 nuits.
ennaku emisana n'ekiro 40.
Ile ni chakula ya namna gani
Ekyo kyakulya kya ngeri ki
yenye mwanadamu anaweza kukula inamupatia nguvu ya kutembea masiku 40
omwana w'omuntu asobola okulya esobola okumuwa amaanyi okutambula ennaku 40 nga teri kulya neera, awatali kunywa nate?
bila kukula tena, bila kukunywa tena? Haleluya.
Amen.
Tunaona kama haiko chakula ya kawaida,
Olaba nti si kyakulya kya bulijjo, si kyakulya kya bulijjo,
haiko chakula ya kawaida pale, kwani Bwana Yesu alimwambia Shetani
kubanga Yesu yagamba Sitaani
kama mwanadamu ana nguvu, ana uzima tu kwa ajili ya mkate, hapana.
nti omuntu aba mulamu lwa mmere yokka.
Na mtu au mwanadamu anaishi
Omuntu asobola okubeerawo,
ni kutoka maneno yenye inatoka katika kinywa cha Bwana.
abeerawo olw'ekigambo kya Katonda.
Donc tunaelewa sasa kama ile chakula Elia alikula
Tutegeere nti ekyokulya Eriya kye yalya kyali kigambo kya Katonda.
ni neno la Bwana. Neno la Bwana ilimupatia nguvu ya yeye kuendelesha safari, ilimupatia nguvu ya kusimama mbele ya majaribu.
Ekigambo kya Katonda kyamuwa amaanyi okwongerayo olugendo lwe, kyamuwa amaanyi. Yagezaako okuyimirira munda mu byewuunyisa.
Na kwa ajili ya maji,
Engeri ey'amazzi okunywa,
unajua maji kama unakunywa inakupatia tena nguvu, inakupatia energy
amazzi bw'oganywa gakuwa amaanyi gw'osobole okutambula neera.
ya wewe kutembea tena. Haleluya.
Amen.
Mtume Paul anaambia Wakristo,
Omutume Pawulo yagamba Abakristaayo
anasema msilewe vinyo,
n'abagamba, temutamiira mwenge,
lakini mujazwe na Roho Mtakatifu.
naye mujjuzibwe Omwoyo Mutukuvu,
Mujazwe na Roho Mtakatifu.
mujjuzibwe Omwoyo Mutukuvu.
Pale tunaelewa kama kinywaji yetu mzuri yenyewe inatupatiaka nguvu ya kutembea katika imani
Tutegeera nti okunywa kwaffe obulungi ekigenda okutuwa kutambula mu kukkiriza Mwoyo Mutukuvu.
ni Roho Mtakatifu ya Bwana. Tunapaswa kulewa Roho Mtakatifu, tunapaswa kujazwa na Roho Mtakatifu, njo itatupatia nguvu ya sisi kutembea katika maisha ya imani,
Tulime nti otamira Mwoyo Mutukuvu, tulime nti okujjuzibwa Mwoyo Mutukuvu ekigenda otuwa amaanyi tutambulire mu bulamu obw'okukkiriza, obulamu obw'Abakristaayo,
katika maisha ya Wakristo, kwani njia ni mrefu na njia inayala na matatizo, inayala na majaribu mbalimbali.
kubanga ekkubo ppanvu, ekkubo lijjuddemu ebisiriivu n'ebikko.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema mpendwa, kama unapenda uendelee mbele katika ya Mungu,
Kwe kugamba omwagalwa, bw'oba oyagala ogende mu maaso n'ebya Katonda,
unapenda kuendelea mbele katika huduma yako,
ogende mu maaso n'obuweereza bwo,
unapenda kuendelea mbele kupitia neema au karama Mungu anakupatia,
ogende mu maaso n'ekisa Katonda kyakuwadde.
kwa mwenyewe unapenda neno la Mungu na mwenyewe unapenda Roho Mtakatifu, njoo itakupatia nguvu ya kuweza ile kazi, kwani njia ni mrefu.
Ba muntu ayagala ekigambo kya Katonda, ba muntu ayagala Mwoyo Mutukuvu, kyekisobola okuwa amaanyi osobole okuwa omulimu gwogwo, kubanga ekkubo ppanvu.
Kama haukule neno la Mungu, kama haukunywe Roho Mtakatifu, hautapata nguvu, utaanguka, utaishia munjia.
Bw'obanga tolina ekigambo kya Katonda, tonywedde Mwoyo Mutukuvu, togenda funa maanyi, ojja kugwa, ogenda kuggwerawo mu kkubo.
Na wakati Bwana Yesu atakuja, hautaenda hapana katika ufalme yake.
Yesu bw'anaaba azze, togenda agenda mu bulamu obutaggwaawo.
Mungu atusaidie.
Katonda atuyambe.
Mtu mwenye anakunywa na anakula
Omuntu alya era n'anywa
ni mwenye iko anajitoa kwa Mungu, na mwenye iko anajitoa kwa Mungu, Nabii Isaya anatuambia katika Isaya 40
ye muntu yeewaayo ku lwa Katonda. Eyeewaayo olwa Katonda, Nabbi Isaaya atugamba bw'ati, Isaaya mu chapter eya 40,
verse 31, anatuambia benye biko banajitoa kwa Bwana
olunyiriri lwa 31, abo abeewaayo ku lwa Katonda
biko banarudisha mupya nguvu yao,
badizibwamu buggya amaanyi gaabwe,
Banajitoa kwa Bwana, wakati biko banakimbia abatachoka hapana, bataruka sa vile matai,
Abeewayo wa Katonda bwe baba badduka tebagenda akoowa, bagenda abuka mu bbanga ng'empungu, tebagenda akoowa, tebagenda kudda mabega,
abatachoka, abatarudia nyuma, kwani banajitoa kwa Bwana.
kubanga beewaddeyo ku lwa Katonda.
Jitoa tu kwa Bwana, yeye atakupatia chakula ya uzima.
Twewayo ku lwa Katonda. Katonda agenda kuwa ekyokulya eky'obulamu.
Ile chakula atakupatia, neno lake itakupa nguvu.
Ekigambo kye kigenda kuwa amaanyi.
Roho Mtakatifu itakupatia nguvu ya wewe kuweza katika njia yako ya huduma,
Omwoyo Omutukuvu agenda kuwa amaanyi naawe osobole mu kkubo lye ery'obuweereza
katika maisha yako ya Ukristo.
munda mu bulamu bw'Obukristaayo.
Haleluya mpendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa ile chakula Elia alikula,
Ekyokulya Eriya kye yalya,
Biblia inatuambia kama alitembea,
Bayibuli egamba nti yatambula.
na wakati anatembea masiku 40 akapanda mpaka kuchilima ya Horebu.
Bwe yatambula ennaku 40, n'atambula paka ku lusozi Ole.
Biblia inatikisha kama ni kilima ya Bwana.
Bayibuli etugamba nti lusozi lwa Katonda.
Unajua ile kilima njo kwenye nabii Musa alikuwa anapanda sana.
Olwo olusozi Nabbi Moses kwe yali alinnye ennyo,
Njo kwenye aliweza kupata maelekezo mbalimbali kutoka kwa Bwana
kwe yasobola okufuna ebigambo ebiva ewa Katonda,
na kupata ile yote Mungu aliamua kwa ajili ya taifa lake.
okufuna ebyo byonna Katonda byagezaako okuwa eri abantu be.
Mbele Israeli batoka katika nchi ya Misri,
Nga Isirayiri eva mu nsi ya Misiri,
Biblia inasema ile siku ya mwisho katika busiku
Bayibuli egamba nti ku lunaku olwasembayo mu kiro
baliweza kukula mwana kondoo ya Pasaka,
bagezaako okulya omwana gw'endiga ogwa Pasika,
baliweza kukula mikate bila chachu.
bagezaako okulya emigaati,
Ile ilibapatia nguvu
gwagezaako okubawa amaanyi
ya kuweza miaka 40 katika jangwa,
okutambula olugendo lwa myaka 40 mu ddungu,
na bakaingia katika nchi ya ahadi yao.
ne bayingira mu nsi yaabwe.
Donc kukula na kukunywa ni kitu mzuri sana,
Okulya n'okunywa kintu kirungi,
kwa sababu uko unarudisha bupya nguvu yao.
kubanga ozza buggya amaanyi go.
Mkristo mwenye hapendi njia ya mapendo,
Omuntu Omukristaayo atayagala kwagala,
mwenye hapendi njia ya maombi, hapendi neno la Mungu, haezi endelea mbele.
oyo atayagala kusaba, tayagala kigambo kya Katonda, tasobola agenda mu maaso.
Haleluya.
Amen.
Kama unapenda kuendelea mbele mbya Mungu,
Bw'oba oyagala ogende mu maaso mu bya Katonda,
penda kukula na kukunywa.
yagala okulya n'okunywa.
Sasa wakati tunaona Elia kukilima,
Bw'otulaba Eriya ku lusozi,
ye mtu mwenye alikuwa alijiona sasa vile anaachiliwa.
ye muntu yeeraba nti alekereddwa.
Kilima iko inamaanisha kuinuliwa,
Olusozi lutegeeza okusitulibwa,
iko inamaanisha elevation, inamaanisha tena baraka.
liraga engeri ey'omukisa.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama unapenda mpendwa,
Bw'obanga oyagala omwagalwa, Katonda akusitule,
Mungu akuinue, Mungu akusaidie, akubariki,
Katonda akuyamba akuwa omukisa,
kula kwanza na kunywa,
lya onywe,
njoo ujue namna gani ya kuchunga ile baraka.
otegere engeri y'okukuumamu omukisa gwo.
Kuna batu ba mingi Mungu iko ya babariki njoo nini?
Katonda bantu bangi bawadde omukisa
Njoo biko habayakula habayakunywa.
nga tebanaba kulya, tebanaba kunywa.
Mungu anaangalia kama huyu nikamubariki tu atakimbia kanisa.
Ono bwe naamuwa omukisa we nti agenda kudduka mu kanisa,
Hatajua tena kupana hata cha kumi, atasema no, hii ni yangu, anakimbia.
tajja tegeera engeri y'okulyamu ekyokulya, ajja kudduka.
Ndio maana unapasha kuikala pale Mungu akukulishe kwanza, akukunyishe,
Olime nti tuula awo Katonda akuliise era akunywenye,
ujue namna ya kuchunga baraka yako.
otegeere engeri y'okumamu omukisa gwe.
Ujue kama hata kama Mungu ananibariki siwezi kukimbia kanisa, hapana.
Ky'oba olaba nti Katonda ne waba akuwadde omukisa, sisobola kudduka mu kanisa nedda.
Sitabadilisha namba yangu ya simu njuu ba Kristo na bachungaji basinite.
Sigenda akyusa namba ya simu, saagala Abakristaayo bantawaanye.
Mungu akukulishe kwanza ukunywe,
Leka Katonda akuliise
na kisha sasa akuinue.
amale akusitule.
Hautajua namna ya kujisifu.
Togenda kwerabanga engeri gy'oyinza okwesitulamu.
Utanyenyekea, utajua kama hii inatoka kwa Mungu.
Ojja sigala ng'oli mugonvu kubanga ojja manya bino bivudde wa Katonda.
Pale tunaona kama mpendwa, wakati Mungu anaambia Elia kula na ukunywe,
Tulabye omwagalwa. Katonda bwe yagamba Eriya lya onywe,
Mungu alikuwa anamtayarisha,
Katonda ali amuteekateeka, amutereeza
anamtengeneza ya yeye kupanda mpaka kilima ya Horebu.
ye asobole okulinnya ku lusozi lwa Ole.
Kwa leo watu ba mingi hawapendi Mungu Abachola kwanza abachonge, hapana.
Ennaku zino abantu tebaagala Katonda abatereeze,
Abapendi kwanza Mungu abafundishe, hapana.
tebaagala Katonda abasomese.
Tunapenda kuenda mbio mbio sana.
Twagala ebidduka amangu mangu.
Haleluya.
Amen.
Hapana kutembea kuenda mbio mbio.
Teri leka ebyokudduka nga amangu mangu, leka kudduka,
Hapana kukimbia mbio mbio. Ikala kwanza pale Mungu akufunze.
tuulaawo Katonda akusomese,
Mungu akutengeneza.
Katonda akutereeze,
Sasa ujue kutoka tena kubatu,
ategeere engeri yokukola mu bantu,
amalize kazi yake ndani mwako.
amalirize omulimu ogwo munda mu ggwe.
Haleluya.
Amen.
Unapenda kuolewa mpendo.
Olima kyotegeera,
Sasa huko aba ya kufundisha namna gani unaweza kuishi ndani ya ndoa.
tebanaba kusomesa engeri ey'okubeeramu mu bufumbo.
Au yajua namna gani unapaswa kumtii mume wako.
Tomanyi engeri gy'ogenda kuddamu bbaawo,
Sasa huko unapenda uende tu mundoa.
oyagala ogende bugenzi mu bufumbo,
Ile ndoa eske itagawia?
obwo obufumbo tebugenda kulwawo.
Haleluya.
Amen.
Kula kwanza, kunywe.
Sooka olye onywe,
Mama yako akuencadre kwanza kufundisha namna gani unapaswa kuishi katika ndoa.
maama wasooka akusomese engeri gy'olina nti okwesa mu maka,
Pale unaenda unaenea.
ogenda ng'ojjudde.
Haleluya.
Amen.
Na Bwana hatasumbuka kwa kila kitu.
Togenda kusezeganibwamu na buli kimu.
Haleluya.
Amen.
Batu ba mingi habapendi kujifunza.
Abantu bangi tebaagala asomesebwa.
Huko unawaza unasema bwana, kesho mimi napenda kwenda Bulaya.
Nze nkya njagala ngende ebweru,
Sasa utaenda Bulaya tu hivi.
ojja genda Bulaaya otya?
Jua kwanza hata Kiingereza.
Sooka otegeeremu afadhali akazungu akatonotono.
Soma Kiingereza yenyewe utaenda kusema Bulaya.
Somanya oluzungu lwogenda okwogera e Bulaaya.
Soma hata kazi fulani yenyewe utaenda kufanya kule.
Tegeerayo omulimu ogumu gw'ogenda okola eyo.
Unaweza kufika kule unaanza kushituka shituka.
Ogenda osobola otuuka eyo n'otandika okwekangakanga, n'otandika okubonaabona.
Unaanza kuteseka. Hapa Mungu anapenda kutufunza namna gani tunapaswa kujitayarisha
Wano Katonda ayagala tusomese ngeri ki gye tusobola okwetegekamu tusobole okusitulibwa,
mbele atuinue, mbele tuingie katika baraka yetu.
tusobole okuyingira mu mukisa gwaffe.
Eliya, amuka,
Eriya, zuukuka olye onywe,
ukule ukunywe, kwani njia ingali mrefu.
kubanga ekkubo likyali ppanvu.
Mbele Mungu atumikishe mutu,
Nga Katonda tannaba kukozesa muntu, asooka amuteekateeka, asooka amusomesa,
anamutayarishaka, anamfundishaka, anamuoneshaka vya kufanya.
asobola amulaga byakukola.
Unajua mpenda, wakati Israeli balikuwa katika Misri,
Isirayiri yali ng'eri munda mu Misiri,
kufatana na ahadi ya Mungu,
ng'ekigambo kya Katonda bwe kiri,
bangilikuwa banafanya miaka kama ine, 400, 400.
babeerayo emyaka 400.
Njo ile Mungu alimwambia Ibrahimu.
Ebyo gy'emyaka Katonda gy'agamba Ibulayimu.
Sasa wakati unasoma tena Genese
Bw'osoma bulungi Genesis oluberyeberye
na unaingia hata mu Exode,
n'oyingira mu Kuva,
utakuta kama baliweza kufanya ndio 430 400.
bagezaako okukola, babeerayo emyaka 440.
Unaona ile miaka 30 zaidi ilitambusha dele.
Olaba egyo emyaka gyonna gyonna gyayitawo,
Njoo ya nini Mungu aliweza kubakawisha?
naye Katonda lwaki yagira bw'ati?
Kwa sababu mtu wa kubatosha alikuwa hayakuwa tayari.
Kubanga omuntu oy'okubajjayo yayita n'akutegekebwa.
Mungu alikamata kwanza Musa,
Katonda yasooka n'akwata Musa
anamtuma katika nyumba ya Farao,
n'amusindika mu nnyumba ya Falaawo
afunzwe, ajue nguvu ya Farao,
asomesebwe, ategeere amaanyi ga Falaawo,
aelewe vyote vyenye vinafanyika kwa Farao.
ategeere byonna byonna ebikolebwa bwa Falaawo,
Mbele sasa akuye kudéclarer kusema kama banapashwa kutoka.
asobole okulagira nti kati yesaawa y'okuvaayo.
Mbele Musa aende kumwambia Farao aachilie watoto wa Israeli,
Musa agende agambe Falaawo aleke abaana ba Isirayiri.
alimfunza kwanza namna gani ya kufanya miujiza.
Yamutegeera engeri ki ey'okukolamu ebyamagero.
Anamwambia wakati unafika kumbele ya Farao, akikwambia tenda miujiza,
Bw'otuuka mu maaso ga Falaawo, bw'onaagamba nti kola ekyamagero,
utakamati fimbo yako na Arona mnaitupa chini
ojja kukwata guno omugogo gusule wansi, gujja fuuka omusota.
na itageuka nyoka. Donc ilikuwa wakati Mungu iko anainitier Musa,
Yali ngeri Katonda gye yali ategeezaamu Musa, amutereeza.
anamtengeneza, anamtayarisha. Haleluya.
Amen.
Ile ni shauri kubwa sana kwetu sa vile batumishi.
Magezi malungi nnyo nga ffe abaweereza
na kwa babijana yetu.
Ne ku bavubuka baffe.
Ikala kwanza pale bakufundishe vizuri,
Sooka otuule bakusomese bulungi.
Kwa encadré, usipende kuendelea mbio.
Beera mu Twagala muntu ayagala ebyamangu mangu.
Mchungaji anakushauri hivi, unaweka mabeka hivi, unasema ah, mimi natoka humu ndaingia mkanisa ingine.
Pasita ayaka akunenyezaako n'osula ekifuba n'ogamba
Pale uko unajiloga we peke.
gwe kenyini weetegako ebbwa.
Wakati banakufundisha ile ni kwa ajili yako,
Bwe bakusomesa ekyo kijja kiyamba ggwe,
itakusaidia baadaye.
kigenda kuyambako oluvannyuma.
Ikaa kwanza pale.
Sooka otuule.
Nabii Samueli wakati Mungu alimsemea alibakia kwanza pale ku temple ya Silo,
Nabbi Samwiri Katonda bwe yagezaako okwogera naye yamuwaawo wennyini ku temple ya Siiro.
na kuhani Eli aliweza kumfundisha,
Kabona Eri yagezaako okumusomesa.
na kisha leo tuko tunasemea n'est-ce pas habari ya Nabii Samueli.
Ne kati leero tusoma ku ngeri ya Nabbi Samwiri.
Yoshua alibakia kumigulu ya Musa miaka mingi,
Yesu yasigala wansi w'ebigere bya Musa myaka mingi.
na Musa akamfundisha namna gani anaweza kuongoza taifa.
Ne Musa n'amusomesa engeri gy'asobola okulemberamu abaana ba Katonda.
Na wakati Musa anakufa, akaendelesha safari na taifa la Mungu mpaka Kanani.
Musa bwe yafa n'agezaako n'atambula n'olugendo paka e Kanani.
Tupate wakati kabisa ya kufunzwa,
Tufune akaseera k'okusomesebwa, tutegere ebya Katonda bulungi,
ya kujua vya Mungu mzuri, mbele tutoke na tuendelee.
awo tusobole okweyongerayo mu maaso.
Ndo unaona kanisa ya leo kuko makosa mingi kwa babijana batumishi,
Waliwo ensobi nnyingi nga abavubuka abaweereza
ndio baliweza kurukaruka, banaruka mahatua, banaruka, banaenda na habana misingi,
bagezaako ne babuukabuuka naye nga tebalina musingi kwe bayimiridde.
abapendi kufunzwa, abapendi babafundishe, abapendi tena shauri.
Tebaagala asomesebwa, tebaagala babasomese, tebaagala kubawa magezi.
Mungu atusaidie tujue kukula na tujue kukunywa, njuu tuendelee mbele.
Katonda atuyambe nnyo tutegeere okulya, tutegeere n'okunywa, tusobole okugenda mu maaso.
Bwana Yesu mbele aanze kazi, aanze huduma yake,
Mukama waffe Yesu okutandika omulimu gwe
aliweza kuenda kujitayarisha tena katika jangwa, akafunga masiku 40.
yagezaako okweteekateeka n'agenda mu ddungu ennaku 40.
Mungu atusaidie tukwe batu ya kunyenyekewa, tupende neno la Mungu, tupende Roho Mtakatifu, kwani safari ni mrefu.
Katonda atuyambe tubeere bantu abakakkamu, twagale ekigambo kya Katonda, twagale Mwoyo Mutukuvu, kubanga olugendo lukyali luwanvu.
Sie peke hatutaweza, lakini pamoja na Mungu tutaweza na tutaingia katika ufalme wa mbingu.
Ffe bennyini tetusobola kusobola, naye wamu ne Katonda tusobola okuyingira mu bulamu obutaggwaawo.
Haleluya!
Amen.
Tutaenda kuinamia uso, tutaenda kuinamia uso.
Tugenda kuvuunamamu katono,
Utamuomba Bwana Yesu.
tusabe Mukama waffe Yesu.
Bwana Yesu akusaidie.
Katonda akusaasire,
Mungu akupatie nguvu kupitia neno lake, kupitia Roho Mtakatifu, akupatia nguvu zaidi ya wewe kuwe.
Katonda akuwa amaanyi okuyita mu kigambo kye, okuyita mu Mwoyo Mutukuvu, akuwa amaanyi okusingawo.